E bwana, hii ni Wasamalia TV, ni Profesa Mandela kama kawaida yetu. Ukiona tumekaa kwenye meza hii ya Wasamalia ujue kuna jambo ambalo limetokea kwenye ardhi ya Tanzania, East Africa kiujumla, lakini na duniani kote, kwa sababu Wasamalia inaangaza kila pembezoni mwa dunia. E bwana Jay, mambo vipi?
Sawa sawa. Ah, safi sana Profesa Mandela.
Naona uko vizuri na mambo yako moto.
Sawa dakta kabisa.
Twende kwenye lengo, maana Watanzania wanakiwa wanataka kujua sasa hivi nini ambacho kilichotufikia kwenye hizi studio za Wasamalia.
Lengo mama hapa ni sakata la usajili. Hichi kipindi cha usajili kina mambo mengi.
Mambo moto moto.
Mambo moto moto, muda si punde klabu ya Young Africans wamemsajili mchezaji kutoka Zanzibar. Kijana kutoka Zanzibar anaitwa Abdulnasir almaarufu Casemiro.
Chuma kingine kimetua, maana jana kimetangazwa kingine usiku usiku kama saa 2 saa 3 hivi.
Chuma kipya. Huyu usajili wa
Chuma kutoka Tabora United pale kwa Walimanyuki wa Asali.
bwana huyu jamaa anaitwa Chikola.
Chikola, bwana Chikola.
Huyu Chikola mtu hatari sana. Nakumbuka msimu uliopita huyu alipiga chuma mbili pale.
Azam Complex pale.
Jangwani pale chuma mbili alipiga. Kipindi hicho Tabora alishinda 3-1. Chikola akapiga kamba mbili.
Kamba mbili.
NDR aliokota kwenye nyavu.
Kwa hiyo sasa safari hii sasa alivyolindima kwenye viwanja vya Jangwani, anataka sasa kurudisha zile goli mbili kwa Tabora. Ndio maana yake, yani msimu ukianza lazima arudishe kwanza chuma mbili ili aweke mambo sawa.
Sawa sawa.
Lakini tumeona Young Africans wanaendelea kuvurumusha vyuma vyao.
Sawa sawa.
Jana saa 2 kimetangazwa chuma kimoja ambacho ni Chikola, na tumeona mida hii sasa tena wametoa chuma kingine kutoka Zanzibar kama jinsi ulivyosema, Abdul Casemiro. Huyu ni mchezaji ambaye ana sifa gani kama wewe mchambuzi JJ kutoka viwanja vya Mbagala pale, sijui sehemu gani pande hizi, Chalambe kwa Mbiku.
Charambe hapo kwa Mbiko. Huyu bwana Abdul Nasir Mohamed Abdalla ni mchezaji wa Kizanzibari, ni kijana mdogo ambaye ametokea katika timu ya Mlandege, Mlandege FC. Ni sifa yake ni kiungo mkabaji.
Kiungo mkabaji.
Ni kijana wa Kizanzibari, ana nguvu, yaani tuseme ni kijana ambaye ni mpambanaji. Ndio maana wakamuita Casemiro. Yaani jina la Casemiro hajakuja hivi hivi kama kutoka nyumbani na nini, ila ameitwa Casemiro kulingana na uwezo wake.
Casemiro.
Ni kijana ambaye anakaba kweli kweli. Umeona kijana mdogo afu anakaba kweli kweli. Na pia msimu uliopita Zanzibar kule alikuwa mchezaji bora kijana wa mwaka, yaani wa msimu. Kwa hiyo ana sifa nzuri, ana nguvu, anakaba. Ni kwa Yanga hapa nahisi kwamba Yanga wamepata mchezaji mzuri sana.
Wabeti hapo eh?
Yanga wamepata mchezaji mzuri afu mchezaji kijana. Kwa hiyo mkataba aliompa wa miaka 3 itawasaidia Yanga kuweza kubalance timu. Unajua timu inapokwenda kuna muda wachezaji wengine wanakuwa na umri unakwenda, afu na wengine wanafanyaje, wanapanda.
Unapanga.
Na sifa kumsajili mchezaji kijana tafsiri yake inakuja katika engo moja hivi kwamba umeona sasa hivi kuna Mudasiri hawa. Mudasiri sasa hivi Yanga amesaini miaka 2, muda si punde Yanga pia ametangaza kasaini miaka 2. Na Mudasiri anapozidi kwenda, anapozidi umri kwenda, hawa vijana wadogo wadogo wakina Casemiro hawa wanaadapt mazingira kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku wanakuja kuwa tegemezi pale. Kwa hiyo
Tegemezi sasa wanakuwa ni warithi.
walichokifanya Yanga Africa wafanya kitu sahihi, mchezaji kijana Casemiro kutoka Zanzibar kwa wamemsaini mkataba wa kandarasi miaka 3, ni jambo zuri sana ambalo kwa timu sasa ambapo una target baadaye kutotumia na nyingi sana, unasajili wachezaji vijana baadaye wanaadapt mazingira ya kuweza kwenda kusaidia timu. Kwa hiyo kwangu mimi naona Yanga wamefanya jambo zuri sana kumsajili kijana mdogo kutoka Zanzibar, na kama unavyoelewa Zanzibar ni vijana ambao wapambanaji. Mfano mzuri, mfano kama pale Yanga sasa hivi anasajili wangapi wa Zanzibar?
Kama wanne hivi.
Okay, kama wanne, kuna nani? Kuna Mudasiri haya mpambanaji tunamuona, kuna Baka mpambanaji tunamuona, kuna Sheani pia kijana mdogo pia mpaka sasa hivi yupo timu ya taifa ameitwa, pia ni mpambanaji.
Baka. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mwingine huyo hapa Abdul Nasir almaarufu Casemiro amesaini Yanga pale, jambo zuri.
Na sababu ambazo zinaipelekea hii klabu ya Young Africans kutia viungo vingi, pale kati ni sababu zipi? Ni kocha ambaye sasa hivi anaandaliwa kutangazwa au ni mipango tu ya injinia? Kwa sababu tumeona Casemiro umesema ni kiungo mkabaji.
Kiungo mkabaji.
Tumetazama huyu nani huyu wa Tunisia,
Balla Conte.
huyo Conte naye pia ni kiungo mkabaji, naye huyu pia kutoka Tabora hapo kwa Lima Asali naye tumeona pia ni mtu ambaye Si ni namba ngapi huyu?
Wewe Chikola yeye ni anacheza namba nyingi, lakini mara nyingi anapiga pembeni winga.
Huyu Chikola huyu. Pembeni winga.
Anapiga winga pia goli lake la kushoto, kwa sababu pia Yanga walistruggle sana kupata winga ambaye wa kushoto ambaye pia ambaye anaweza akafanya yaani akafanya ile yaani tunasema pure namba winga pembeni, si ndio?
Na guu lake la kushoto yule. Winga pembeni. Sasa tukitazama kama Aziz Ki alivyokuwa guu lake la kushoto, alikuwa anamimina kwelikweli.
Aziz Ki ni pasei kabisa, ni namba 10.
Namba 10.
Lakini Yanga pia kipindi alikuwa anamchezesha Aziz Ki pembeni kwa sababu Aziz Ki anatumia mguu wa kushoto.
Yes.
Kwa sababu Yanga
Kwa ina maana kwa kipindi hiki sasa Young Africans kumchukua Chikola ni
ni mtu sahihi, ni mtu sahihi, ni mtu sahihi.
wamebeti sana. Yeah. Bwana, kama jinsi ulivyomsikia mchambuzi wetu JJ kutoka Mbagala pale Charambe, ametuletea mtu muhimu sana kutoka pale Zanzibar tu baada ya Young Africans kudrop kwamba wamemtangaza rasmi bwana Abdul Nasir maarufu Casemiro kutoka kwenye klabu ya Mlandege pale.
Abdul Nasir Nasir almaarufu Casemiro.
Ni kijana ambaye mahiri kwelikweli na kijana ambaye anakuja kuisaidia Young Africans kuibuka huenda tena kwenye kombe la NBC Premier League hapa. Yes, akapita nalo, lakini pia klabu bingwa, maana malengo ya GSM sasa hivi ni kutaka kwenda kuchukua klabu bingwa barani Afrika. Sasa J kama J, mpaka sasa hivi kuna ukimya mkubwa. Klabu ya Simba hakuweza kutangaza mchezaji hata mmoja. Kuna fukufuku au tu kwamba ni mwendo wa kimya kimya kama mkinda wa Buguruni?
Simba Sports Club wanajitafakari kwa namna ambavyo wapopitia msimu uliopita, wameamua sasa hivi usajili wao waende kimya kimya. To me naamini kabisa kwamba Simba wanasajili. Kuna tetesi kwamba wamezungumza na mshambuliaji kutoka Singida, bwana Soa.
Soa aliyokataliwa na Young Africans baada ya kuonesha dharau, utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu.
Ile ilikuwa ni ardhi ya Zanzibar pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex pale.
Kwa hiyo ilikuwa Zanzibar, sawa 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 sawa.
Kwenye ile nafikiri kombe la Federation CRDB Cup.
Finali sawa sawa. Pale kile ni kitendo ambacho kiliweza kuweza kwamba Yanga Afrika kuweza kuacha kudili naye. Lakini baada ya Yanga Afrika inaposemekana masajili washambuliaji wengine wawili kutoka nje, kwa hiyo Simba Sports Club wakaona hapa ni upenyo mzuri.
Waka?
Kwa hiyo za ndani kabisa inaposemekana kwamba kuna baadhi ya kiongozi wa Singida Big Stars wamezungumza naye na amethibitisha, ila hakuweza kumtaja jina, na pia rafiki zake bwana Soa alizungumza naye wakathibitisha kabisa moja kwa moja kwamba mazungumzo yapo na muda wote Simba anaweza kufanyaje wakamsaini. Hizo
Tetesi za ndani, Soa kutoka pale Singida Black Star anaweza akatua Msimbazi pale, ila hizo ni za ndani, lakini ukweli bado haujaweka wazi.
wazi.
Ni marafiki zake tu Soa na baadhi ya viongozi wa klabu ile ya Singida pale wanazungumza moja mbili tatu, kama jinsi tu unavyoona kwamba Simba wanafanya usajili wa kimya kimya, kama wanamkimbiza. Ujue kuna makabila ambayo yako kule pale Kitunda kule Gongo la Mboto, Kitunda kule wauza mayai wakuli hao, yaani mwizi akiiba kule wanamkimbiza kimya kimya ni nyinyi asubuhi mnakuta damu tu mzee.
Kitunda almaarufu auza mayai wakuli hao. Kimya kimya kimya. Kuna watu wamechinja mtu wamefanyaje?
Sasa hao hii sasa ndo klabu ya Simba sasa, hiyo ndo wamekuja na staili ya kimya kimya.